Alexander TV for professional update.
Yaani mimi nimevutiwa tu na vitu vingi, siwezi nikasema eti sijui nimevutiwa tu na sijui na hichi hichi, hapana, ni vitu vingi tu. Yaani nimetokea tu kumpenda kabisa kwenye moyo wangu.
Vitu vingi. Okay. Kwa upo tayari Wizzy Gang muishi naye?
Nipo tayari.
Upo tayari? Unampenda Wizzy Gang?
Ndio.
Wow. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na Beatrice Baby, au sio bana? Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Yeah.
Shosho.
Sure.
Aisee, hongera sana.
Asante.
Mambo yako bulbul. Ebane, kwanza vipi mishemishe ya rafiki yako yule? Anaendeleaje?
Yupi?
Yule yule pale jirani yule. Anaendeleaje?
Du. Ni mzima.
Ni mzima. Okay. Kwa mambo yanaenda fresh. Sawa, vipi kwanza mishemishe tunakuona mara kwa mara na Wizzy Gang, kwa mambo ni bulbul. Kwanza tuanzie upande wa Teddy. Nimeona Teddy pale na bebe wake mambo kama yaendi. Ha? Unafikiri shida nini?
Bibi wake yupi?
Driveman. Yeah.
Kubwa kuliko.
Kubwa kuliko.
Umenipa ni mtihani, mimi siwezi nikajua ya kwao.
Hawezi ukajua kwao. Tunafikiri kuwa labda ni mtu ambaye alikuwa naye karibu, kwao kuna vitu baadhi unaweza ukavielewa.
Umeshasema ni mtu ambaye nilikuwepo naye karibu.
Yeah.
Kwa sasa karibu haupo.
So ufuatilie mambo yake. Lakini unafikiri nini ambacho kinaweza ikawa changamoto?
Sijui.
Hujui. Maana tunaona pale anasema no. Mimi labda kutoka na mume wa mtu kama sio fresh nini? Ha? Mume wa mtu sumu, au sio?
Mtume.
Hey.
Oh, kumbe alikuwepo na mke.
Yeah. Maana Teddy alikuja kugundua na chelewa kidogo.
Koma mdomo, koma, sije kaongea mengi. Haya.
Kwa ulikuwa hujawahi kudadisi kitu kama hicho?
Napambana.
Hakuna kabisa.
Yaani sijui chochote kile kuhusu hiyo Drive Man.
Okay. Lakini ukipewa nafasi ya kuwashauri, unaweza kuwashauri nini? Ushauri tu.
Ai.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu labda ghafla tu washauri labda ile ndoa ipo kwenye mteremko fulani, kwa hiyo unaweza ukawashauri nini?
Mimi kwa upande wangu niongelee kwanza kuhusu Teddy.
Yeah.
Mimi kumshauri tu kama, yani mimi siwezi kuchukulia maamuzi yake, akiamua kuachana naye achana naye, akiamua kuendelea waendelee.
Waendelee tu. Lakini wago unapendezwa na ile ndoa yao? Wewe binafsi
Kiupande wangu sijapendezwa.
hujapendezwa. Kwa una wish waishe, ndoa ifike kikomo.
Mimi cha kushauri Driver amchukue Teddy aende akaishi kwao. So Teddy kumchukua mwanaume kukaa kule, hapana.
Amechukua mwanaume,
Ya hiyo ndo inasemekana eti kwamba Teddy ameoa.
Teddy ameoa. Inasemekana kitaani kule. Kwa Teddy kumoa Driveman.
Hiyo ndo inasemekana, yani kuna muda niliweza kusikia hayo niliumia sana, nikasema sema tu ndo hivyo watu ongei, siwezi kwenda kumshauri, nikienda kumshauri kila mtu ana mawazo yake.
Yeah.
Asije kanipanikia bure. Kaona aende tu hivyo. Ila huo tu ndo ushauri wangu. Yaani kama wanataka kabisa waendelee. Driver amchukue Teddy aende kaishi kwao.
Fresh tu. Na hapo baraka zako unaweza ukazipeleka.
Ya, kila kitu shwari.
Kila kitu shwari.
Hata zawadi nampa.
Zawadi unampa. Kwa sababu driver alizungumza kuwa wewe ni kama vile mwipwa. Yeye ni mjomba wako. Au sio?
Astaghfirullah.
Kwa Teddy ni mjomba.
Asitafuti undugu huyo dai. Akoma asitafuti undugu.
Asitafute ndugu. Kwa nini sasa?
Sina undugu na.
Kwa fresh tu.
Mimi sina undugu na driver kabisa. Mimi ni mzoba baba na mama. Driver ni mbembe. Undugu umetokea wapi?
Okay.
Sina undugu na, asitafute undugu.
Asitafute ndugu. Ni kama vile shobo sasa. Au sio?
Atajua mwenyewe kwanza mimi simfahamu, sijawahi kumuona hata barabarani.
Hujawahi kumuona
Namuonaga tu kwenye picha.
kwenye picha. Kwenye picha zake na Teddy au vipi?
Kwenye picha na Teddy.
Oh yeah. Kwa unamshauri driver mchukue Teddy. Kwa pale kuchukua bado.
Sidhani.
Hauzani kama amechukuliwa.
Na ya kwao watajua na wenyewe.
Poa. Sawa, tumeona pia kuna issue yako na Wizgang. Tulifanikiwa kupiga story na Wizgang akazungumza kuwa wewe ni mtu wake. Unaweza ukazungumzia nini?
Ya, alichoongea ni ukweli.
Wizgang agachu. Kwa unatoka na Wizgang.
I got you.
Ushakariri mpaka kauli zake zile. Agachu ni mtu wako.
Kweli.
Kwa upande wako unafikiri kuwa kwanza mlikutanaje na Wiz?
Ya, mimi na Wizi tulikutana kipindi cha msiba wa Brother Bakora.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio hapo hapo akaanza sasa zile za kwake.
Ya, alifika hatua yani kuna kipindi hata mlikuwa mnaniulizia sijui una mchumba kwenye interview nyingine nakwambia sina comment, siwezi kujibu kuhusu hilo.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naona siwezi nikawahi kuweka mahusiano yangu wazi.
Wazi.
Unakuta mahusiano mengine ikija kwa kazi baada ya miezi miwili anaisha.
Yeah.
Sipenda vile maana kweli ananifaa, ni lazima tuweke wazi.
Okay. Tumeona walio wengi wanazungumza kuwa Wizgang ni kijana ambaye hatulii, ni kama yupo yupo. So kwa upande wako ni nini ambacho kilikuvutia kwa Wizgang?
Yaani mimi nimevutiwa tu na vitu vingi, siwezi nikasema eti sijui nimevutiwa tu na sijui na hichi hichi, hapana, ni vitu vingi tu. Yaani nimetokea tu kumpenda kabisa kwenye moyo wangu.
Vitu vingi. Okay. Kwa upo tayari Wizgang muishi naye?
Nipo tayari.
Upo tayari? Unampenda Wizgang?
Ndio.
Wow. Ebane, kuna jambo jipya. Kwa sasa hivi Beatrice ameamua kuweka mambo public kuwa anavutiwa na Wizgang. Tunataka sasa kuelewa ratiba zetu labda zimekaa vipi, kwa sababu ina muda na tunafahamu kuwa Wizgang ana mke. Kwa kitu kama hicho kwako una kimanage vipi?
Kuwa na mke sio tatizo.
So kesi
Sio kesi sana kwangu.
Beatrice amekufa, ameoza. Yeah.
Yaani nipo tayari kwa lolote. Kuwa na mke sio tatizo. Siku hizi wawili wawili. Cha peke yake kaburini. Kwa hiyo namuomba tu bi mkubwa, sijui bi mkubwa.
Alafu mna kauli nyingi sana
Sijui ndo kaburini unakuwa peke yako.
kwa kaburini unakuwa peke yako.
Kwa namuomba tu bi mkubwa atulie tu, apambane.
Arelax.
Ya.
Arelax. Akupe nafasi pia. Kwa moyo wako umejaa.
Nimeridhia kabisa.
Okay? Labda ulikuja kudadisi kuwa Wizgang na mtu mwingine, kwa kuna wawili au vipi kwa upande wako? Ile yeah.
Najua kwanza kipindi kile cha zamani na alivuma sana na Kajala.
Kajala camp ya.
Ya mimi yale yote nilikuwa yani sina muda nao kweli, nilikuwa nayaona yanapita hivi. Naona sio mbaya.
Yeah. Okay.
Mradi tu kwanza hata na mimi mwenyewe kwanza yani nasikia tu ile neno ananiambia tu ananipenda basi. Nimeridhika maana mimi mwenyewe nimeshampenda.
Tayari.
Ya, kwa hiyo ningemwomba tu bi mkubwa wangu asiwe na wivu kama mimi.
Okay.
Ya,
Kwa una wivu. Utamani aje atokee sehemu nyingine au vipi? Wizgang ana brand.
kweli tunajua hivyo wana brand, sema ndio hivyo tu, Mwenyezi Mungu asaidie. Ila kiukweli mimi na wivu.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo tukatarajia nini?
Mwenyezi Mungu kwanza.
Akibless. Okay. Kwa kwako Wizgang fresh tu. Au sio bwana? Tusitarajie mtu mwingine.
Hayupo na hatotokea kwenye maisha yangu.
Ni Wiz mwenyewe. Ah, ise. Kwa kuna watu wana bahati eh? Ameamua kumiliki mzigo au sio?
Ya hatari.
Ni bahati. So ni vitu gani ambavyo kwako wewe unahisi kwamba da lazima labda zile sifa za mwanaume wako?
Yaani mimi cha kwanza napendaga kabisa mwanaume wangu, yani awe kama jinsi alivyo yeye Wizi.
Wizi?
Mimi mwenyewe unavyoniona mimi mwenyewe mbilikimu. Ndio nitongoza mwanaume tena tumeendana endana vile.
Oh yeah. Kotolo fulani hivi.
Aha, vile vile. Na tena anapopita kabisa nasikia watu uko Wizi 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 Wizi. Ndio sifa mume wa Beatrice amepita.
Kwa unapenda hiyo sifa za Wizi zile.
Yeah.
Oh yeah. Kwa hujataja? Hujataja hiyo
Utaja ni?
pesa.
Aya.
Ah yeah. Haujataja bado. Kwa upendi pesa.
Pesa. Pesa.
Yeah.
Mimi mradi tu nimependwa basi. Kuhusu pesa.
Kwa hata zisiwepo fresh.
Mradi tu tumependana basi.
Bando zile unazimanage vipi bando?
Kuhusu bando mimi nikikosa bando yani sio shida. Ndio mimi nimekosa bando akijisikia ananipa. Asipojisikia poa, siwezi nikamlazimisha eti au hizi nitumie nani tuje tugombane kisa hela.
Haya. Kwa majukumu ni mengi. Na ndio maana nimeona umenawiri. Anafanya gharama kubwa au sio?
Mimi naona yani kama vile una mabadiliko makubwa sana.
Ni hatari kweli.
Yeah.
Na bado atakuwepo tu.
Yatakuwepo. Kwa Mungu akibless. Kimziki vipi, umesimamia wapi?
Kimziki kwa sasa niseme sijawa na nani, ila kuna kazi ambayo tunafanya naye inaitwa Nidekeze.
Oh yeah. Nidekeze.
Na ila ikiwezekana hiyo tukifanya kazi vizuri kama alivyoongea yeye, nikijitahidi kwa kazi hiyo atanichukua kwenye lebo yake tu, si wawili.
Yeah. Kwa awe mtu na mtu wake. Kwa utaimanage hiyo hali. Kwa sababu Wizzy Gang ni msanii, anaweza akaachia collab na mtu mwingine, I mean wa kike. Kwa unapokuwa naye kwenye lebo utakuwa unavumilia hivyo vijembe.
Nitavumilia tu. Ya, nitavumilia maana mimi mwenyewe ni msanii, naelewa hali ya usanii.
Yeah.
Nitavumilia tu.
Utavumilia. Unajua Wizzy Gang ana jina. Kwa anakuwa na vishawishi vingi sana kitaani. Kwa unafikiri kwamba kwa upande wako utamanage vipi hiyo hali? Yule ni kijana, sija akapata akaenda nayo tu. I mean fursa. Yeah.
Sidhani kama inaweza katokea, ila ikitokea tu ya tutafanyaje?
Okay.
Ya ndio hivyo.
Kwa ushakufa umeoza.
Ya, na huyo ndo mwanaume ambaye nilikuwa nasubiri kabisa nipate mwanaume ambaye ana brand kubwa kuniliko. So ndio nikakutana na mwanaume si wote brand moja.
Oh yeah.
Ya, so wale ambao tupo brand moja, yani unakuta labda mimi ndo nimemzidi mume wangu brand kama vile alivyomchukua Teddy na Drive. Haijapendeza.
Haujapenda ile.
Yani ningemchukua mtu mwenye brand kama vile wakina P-Boy, wakina nani, yani mtu mwenye brand kubwa kumliko.
Okay.
Yeah.
Kwa Teddy angeenda kwa Pibo ingekuwa ni vizuri.
Yeah.
Kwa Driver ana brandi. Brandi inachechemea au vipi? Tuambie.
Sijui, ila mimi upande wangu mimi kumfahamu kwanza na kusikia jina lake ni hapo alipoanzana na Teddy. Yeah, ndio kusikia jina lake.
Ndio kumsikia. Lakini kule kwa Brother P ingekuwa ni poa.
Yaani kule kabisa ilikuwa ni poa kabisa.
Kwa unaona
Maana yule ana brand kubwa.
Kwa Teddy pale kwa P fresh.
Fresh, maana unakuta kwa maana nasikia kuna watu nasikia siwezi kumuoa mwanamke ambaye amenizidi elimu. Unaona?
Yeah.
Lakini nimeshangaa yeye amejipeleka peleka tu, mwanamke amekuzidi brand unajipeleka. Ameboa sana.
Ni aibu. Kwa aibu kwa Teddy, aibu kwa Drive.
Kwa Drive.
Drive hajafanya poa. Angeangalia namna gani ya kuachia ile kazi.
Ya, angeangalia kwanza yeye mwenyewe kwanza, wewe ameshakuwa mtu mwenye brand, atafute mtu ambaye hana brand. Ndio.
Wa type yake yani. Angekuja kwako vipi?
Ni mwenyewe anamzidi brand. Atakuja kumfanya.
Kwa Drive pale hamna kabisa. Tuambie.
Mwenyezi Mungu nisamehe.
Akusamea na nini? Kwa nataka kwanza tuelewe hapo. Kwa Drive alitakiwa atafute mtu wa brand ya chini. Au sio?
Yaani unajua mwanamke, yani mwanamke akiwa ni mtu mwenye hela nyingi na mwanaume ni maskini, eti mje mkaoana, hiyo ndoa haiwezi kudumu.
Yeah. Yeah.
Ndio kwa maana hivyo nimesikia eti kwamba yani ndoa haipo sawa. Ni sababu ya hivyo.
Kwa hiyo inaweza ikawa sababu.
Inaweza kuwa sababu. Maana yule ndo mwanamke, yule mwanamke ndo na jina lake, yule mwanamke ndo na management yake, yani kila kitu, yani amekuja tu pale.
Kupiga misosi au vipi? Piga misosi.
Atajua mwenyewe.
Asubuhi, mchana, jioni, kutwa mara tatu. Anapiga misosi pale. Teddy ana pesa,
Atajua mwenyewe. Hela anayo.
anajikaza sana. Unamkubali kwa hela.
Kwa hela namkubali.
Unamkubali. Ndio maana Driver ameenda pale au vipi?
Sijui. Anaweza kuwa na malengo yake, anaweza kuwa kweli amempenda kweli.
Yeah.
Yeah, ila kivile kweli hajapendeza.
Haijapendeza. Kwa ushauri wako Teddy azamie kwa P-Boy.
So kwa P-Boy tu peke yake, yani kwa mtu yote tu yule ambaye amemzidi brand. Yeah. So kwenda kumchukua mwanaume ambaye nani yeye mwenyewe ndo amemzidi mwanaume brand, hapana, haipendezi.
Kwa hiyo yeye anakuwa anampush mwanaume au vipi? Yaani ni huruma sana. Au sio?
Ni hatari Mwenyezi Mungu.
Yeah. Lakini nimeona pale wana mtoto mmoja na inasemekana kuwa kuna ujauzito. Teddy ni mjamzito. Ushaiona hiyo?
Hadi joto.
Ujauzito ule pale. Mungu akijalia wanapata kichanga. Kichanga kile wewe.
Sijui kuhusu hilo.
Haujui. Ujauzito una matatizo kidogo.
Au sio? Haya. Kuna mengi unayo. Yeah.
Hey, sina mengi.
Hauna mengi. Lakini kikubwa unaweza ukawashauri tu.
Ya, ni washauri tu na ni drive kama nataka kabisa kuishi na Teddy, amchukue Teddy aende kwao. Maana vile anasemekana yupo ukweni kule. Yaani kule hata driver akisema eti anunue mboga afanyeje, itaonekana tu Teddy ndo amefanya yani kila kitu pale. Kwa hiyo amchukue Teddy aende akaishi kwao basi.
Basi asikae ukweni. So fresh. Kwa hiyo hauwezi ukamchukua Wizzy Gang mkakaa pale nyumbani.
Hapana. Hiyo siwezi nikafanya.
Kuna ubaya gani lakini?
Yaani siwezi nikafanya hivyo.
Kuna ubaya gani?
Kuna ubaya tu.
Upi sasa?
Kuna ubaya mwingi, siwezi nikafanya hivyo. Yaani mimi siwezi nikamchukua mwanaume nikaishi naye kwetu, hapana. Kwanza kwa ni kujidharaulisha, yani nimeonekana cha yule hadi amefika hatua kumchukua mwanaume kukaa na mwanaume kwao. Tukaonekana
Ni kufeli.
Ninavyojikubali, hapana, siwezi kufanya hivyo.
Oh yeah. Sawa. Kwanza tumalizie kwa kitu kimoja. Zungumzia kidogo kuhusiana na mahusiano yako na Wizzy Gang, alafu baadaye utazungumzia kidogo kuhusiana na muziki. I mean matarajio, watu watarajie nini? Wiz yule pale. Shasababisha au vipi?
Hapana.
Bado bado hivi. Kwa ina muda basi. Yeah.
Mwenyezi Mungu akijalia, yote itatokea, ila kwa sasa hapana.
Kwa sasa hapana. Okay.
Maana kwanza tuna ndoto kwanza ya kukuza vipaji vyetu, wala. Unajua kwa msanii kuja kuzaa yupo kwenye game waga ninamshusha kwanza brand kidogo. Nakuta na mimi ni mtu ambaye nimepambana sana, nimeanza toka 2019 ndio nimeanza.
Yeah, ndio ulianza game.
Yeah. Mpaka kwa sasa hivi jina ndio hilo hilo, mara linakuja mara linasua.
Okay. Linayumba yumba, linachechemea.
Ni hatari.
Kwa unaona linachechemea.
Ya kwa upande wangu mimi naona
Bado bado. Lakini kwa mume inasogea. Tumuite mume.
ya kwake vyovyote vile.
Yeah, kwa kwake inasogea.
Ya kwake mambo shwari kabisa.
Okay. Kwa unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii?
Official Beatrice. Yeah. Instagram, FB tafuta Cassandra Beatrice utanipata.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa YouTube bado.
Niko na account la ndio hivyo ilichukuliwa na mabosi.
Mabosi. Kwa mabosi wanakuwa wanachukua chukua tu.
Yaani kwa hizi kazi ambazo tunafanya hapa kambini unakuta kazi tu ni mtu anakupigia simu, oh, mimi nimependa sana interview yako, nimekupenda sana nilivyokuona, sijui nataka nikusimamie. Yaani bora kazi unafanya kazi kwa mkataba.
Kwa mkataba. Inakuwa ni fresh zaidi. Oh yeah. Ebana, kama kawa tulipiga story na Beatrice, tumezungumzia mambo mengi na ameweka mambo baadhi wazi kwamba ameconfirm kutoka na Wizzy Gang. Ni kitu ambacho asilimia kubwa kama mimi binafsi sikuwa najua kitu kama hicho, lakini tumeona no, ni fresh kwa sababu tumepata udaku, au sio bana? So tuko na picha ni behind the camera, tumezungumza na Beatrice. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.